Yesu asifiwe. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipendelea. Niko mahali hapa lakini sio kwa kutaka, maana nasikia kuogopa sana, na madhabahu ya Penueli kila mara inawaka moto. Sasa ukiambiwa utahudumu, hakikisha umejihakikisha na umemwambia Roho Mtakatifu akusaidie. Niko hapa kwa kuogopa sana, kwa sababu ni Jumapili ya kwanza tangu tutoke kwenye kongamano, na wamepita watumishi mbalimbali wa Mungu kwenye madhabahu hii. Lakini Jumapili ya leo Roho Mtakatifu akasema, Karungi utasimama Jumapili ya kwanza baada ya kongamano. Wamepita watumishi wengi na wewe una neno na kanisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuniona. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu, baba yangu, ambaye ameona nafaa na akaniambia utahudumu. Namshukuru mama kwa kukubali ni hudumu. Mama asingekubali, najua nisingesimama. Namshukuru mchungaji msaidizi, mchungaji Gideoni, kwa kuniombea, najua ameniombea. Nawashukuru watendaji kwa kuniombea. Nawashukuru mashemasi, Walawi na mshirika mmoja mmoja. Nikukaribishe twende tukajifunze. Somo letu la siku ya leo linasema kuupata muujiza kutoka kwa Yesu kunategemea shauku ulionayo. Kuupata muujiza wako kutoka kwa Yesu inategemea sana shauku ulionayo. Shauku ulionayo itakuchochea kuendelea kusubiri au kuendelea kutafuta ni kitu gani ambacho Yesu anataka ukipate. Maandiko ya somo yanatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 34. Mpaka mstari wa 30, mstari wa 36. Sasa kwa kuliheshimu neno la Mungu, naomba tusimame tusome neno la Mungu. Na neno linasema, naye Yesu aliposikia hayo, turudie, naye Yesu aliposikia hayo, Aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faraghani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hakuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano wakaketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Mstari wa 34, na walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genezareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu. Na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Nikukaribishe twende tukajifunze neno hili kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 14. Wakati baba ananipa taarifa kwamba Karungi utahudumu siku ya Jumapili, tulianza kubishana kwa sababu ukiambiwa utahudumu huwezi kukubali tu, ndio baba, ndio niko tayari. Utaanza kuweka kwanza vikwazo. Kwa hiyo nami niliweka vikwazo, lakini havikuwa na maana mbele yake. Na baadaye nilipokaa nikajitafakari, nikaona hata hapa nilipo ni Bwana amenisaidia, kama ninapewa jukumu natakiwa kulitekeleza. Sasa wakati niko namuuliza Roho Mtakatifu, umenichagua nikasimame na kwenda kusema nini? Usiku wakati nimelala nikashtuka, swali langu lilikuwa tu, unakwenda kusema nini mbele ya kanisa lako? Akaniambia kitabu cha Mathayo sura ya 14. Sikuwa najua inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo nishawahi kukisoma, lakini sikujua sura ya 14 inasema nini. Basi palipo pambazuka nikachukua Biblia yangu nikafunua sura ya 14 ya hiki kitabu, nikaanza kusoma. Nikamwambia Roho Mtakatifu, hapa unataka unifundishe nini kwa ajili ya kanisa lako? Akaniambia soma tu. Nikasoma, nikasoma mara ya kwanza, nikasoma mara ya pili, nikasoma mara ya tatu, nikasoma na kusoma. Baadaye akanipa ujumbe kwamba kupata muujiza kutoka kwa Yesu kunategemea shauku nilionayo, kunategemea sana kiu nilionayo, kunategemea sana haja yangu, kwamba moyo wangu unasema nini ndani yangu kuhusu hilo jambo ambalo nalitegemea kutoka kwa Yesu. Ndugu zangu, nataka niseme kwamba wote tunapokuwa hapa, kila mmoja mmoja ana jambo lake mbele ya Yesu. Bwana atusaidie. Kila mtu ana jambo lake mbele ya Yesu. Ndio maana ukiwa hapa utaona kuna mtu anafanya bidii kwenye sifa, kuna mtu yuko taratibu tu, kuna mtu yuko kivingine, yeye anajua. Lakini kila mtu, huyu aliye taratibu, huyu aliye spidi, huyu aliye na namna gani, kila mmoja ana jambo lake mbele za Yesu. Kila mtu, kwamba tunapokutana hapa, kila mtu ana jambo lake na anatamani Bwana amtendee. Sasa ili kusudi kutendewa hilo jambo kunategemea sana shauku ulionayo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Shauku ulionayo ndani yako itamsukuma Yesu kufanya hicho ambacho unataka akufanyie. Itamsukuma Roho Mtakatifu akusaidie. Itamsukuma Roho Mtakatifu akupe hatua kwenye jambo lolote unalolitaka. Nilipokuwa nikipita kwenye hii sura, nikapita, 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 nikapita tena, nikapita tena, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha. Anasema shauku ya mtu, kiu alionayo mtu ndani yake, hicho ndicho kitu ambacho kitamsaidia yeye kufikia muujiza wake. Sasa wakati najifunza hii sura, nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie nisiseme nisichokiishi, maana nitakuwa nasema uongo. Bwana asifiwe. Mara nyingi baba anasema ukija hapa sema maisha yako. Yaani hilo neno wewe limekusaidia nini? Usije kuambia watu tu habari kwamba yeye unajua Yesu akaokoa, wewe mwenyewe hukuwahi kuokolewa naye. Kwa hiyo nikamwambia Roho Mtakatifu, tafadhali, umeniambia hii sura ya 14, kwani mimi maisha yangu hapa umeona yako wapi? Ulishawahi kunisaidia wapi? Ulinisaidia sehemu gani mpaka unanipa hili somo niende nalo mbele ya watu wako? Kwa hiyo tutajifunza, tutaona. Na nataka nikuhakikishie kwamba Yesu yuko hapa kukutendea muujiza. Bwana asifiwe. Ni kweli baba yetu hayupo, lakini kuwa na uhakika kwamba Yesu yuko hapa kukutendea muujiza. Yesu tayari anao muujiza wako na hitaji lako, na kila mara Yesu kila akikuangalia anakuhurumia. Kila Yesu anapokutazama, kila mara Yesu anapokutazama, kila mara Bwana Yesu anapokutazama anakuhurumia kwa hicho unachokipitia. Ukiangalia mstari, tukianza mstari wa Tukianza mstari wa 14, anasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu akawahurumia. Akatoka akauona mkutano mkuu. Alipotoka akaona watu wengi, mkutano mkubwa, mara Yesu akawahurumia. Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba kila mara tunapokusanyika kwenye mkutano huu wa Penueli, Yesu yupo kutuhurumia. Kila mara Yesu anatuhurumia. Ndio maana mtu yeyote anapokuja akiwa na kiu yake, akiwa na shauku yake, ataondoka akiwa amehudumiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mara Yesu anapotutazama tukiwa tumekusanyika namna hii Penueli, tayari huruma zake zipo, anatuhurumia. Kwamba kwa nini anatuhurumia? Kwa sababu anajua ndani yetu kuna mambo ambayo tunayo nayo yanamhitaji yeye, ili kusudi hayo mambo kwamba hayo mambo yapate kuisha au yapate kukamilishwa. Hakuna namna ambavyo wanadamu wanaweza wakatukamilishia mambo yetu ila Yesu. Hakuna namna ambavyo pesa zinaweza zikatukamilishia mambo yetu ila Yesu. Hakuna namna ambavyo mume mzuri na mke mzuri anaweza akakamilisha jambo lako ulilonalo ndani yako ila Yesu. Bwana atusaidie. Unajua, unaweza ukawa huko nyumbani, ni kweli mume wako anakutia moyo sana, ni kweli anafanya kila jambo kwako, lakini kuna hatima yako ambayo hujajua kesho yangu inakuwaje. Anayeweza kukamilisha hilo jambo ni Yesu peke yake. Ni Yesu tu. Yesu yuko tayari kukusaidia, ile inategemea sana shauku yako. Sasa tuangalie mifano mitatu kutoka kwenye hii sura ya Mathayo hiyo tuliyoisoma. Tutaona mifano mitatu. Mfano wa kwanza tunaona ni mkutano mkubwa uliomwendea Yesu. Ukisoma hapo, ukianzia mstari wa 3, anasema naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na mkutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Kwa hiyo utaona kundi la kwanza, mfano wa kwanza tunaotazama hapa ni ili kundi kubwa, mkutano mkubwa ambao waliposikia habari za Yesu wakatoka wote wakamwendea Yesu. Kwa hiyo mkutano mkubwa uliomwendea Yesu, moja, watu hawa kila mtu alikuwa na hitaji lake mbele za Yesu. Ndio maana waliposikia habari za Yesu watu wengi wakatoka vijijini mwao, mijini mwao, wakatoka. Tena inasema na Biblia inasema wakatoka kwa miguu, wakamwendea Yesu kwa miguu. Kwa hiyo watu hawa kila mtu alikuwa na hitaji lake mbele za Yesu. Namba 2, kumfuata Yesu popote, kwamba mkutano huu ulimfuata Yesu popote alipokuwa, tena kwa gharama kubwa, pasipo kujali Yesu alikuwa wapi. Hapa tunaona Yesu alikuwa mahali fulani akiomba faragani. Baada ya hapo akatoka, lakini watu wakazipata habari zake kwamba Yesu yuko mahali fulani, na wao wakatoka, hawakujali yuko umbali gani. Hiki nikawa najifunza hapa kwamba tunatakiwa kujua kwamba ili kupata jambo lako au muujiza wako lazima ukubali kulipa gharama. Ni gharama ipi itakayokuwa mbele yako wewe utaijua, lakini ili kusudi kumpata Yesu afanye muujiza, akutendee jambo unalotaka kutendewa, ni lazima ulipe gharama. Tunaona gharama walioilipa hawa watu, Yesu alikuwa mbali nao, lakini kila mtu alitoka kwenye mji wake tofauti tofauti kumwendea Yesu. Tena neno linasema kwa miguu, kwa miguu. Kama kulikuwa na vyombo vya usafiri sawa, lakini hawa watu inaonekana walikuwa na shida kubwa sana na Bwana Yesu. Kwa hiyo wakaondoka kwa miguu, hawakujali umbali ambao alikuwa Yesu, hawakujali Yesu tutamkuta wapi. Sisi kiu yetu ni lazima tumpate Yesu ili kusudi mambo yetu yafanikishe, kwamba mambo yetu yatafanikishwa na Yesu, popote alipo tutamwendea. Kwa hiyo jambo la kujifunza hapa kwamba ili kupata muujiza, ili niupate muujiza wangu, lazima nikubali kulipa gharama.
Gharama itakuwa ni nini? Gharama itakuwa ni hayo mazingira yako ambayo yatakuwa mbele, kwamba mara nyingine anaweza kawa ni magumu, lakini kwa sababu una jambo lako mbele ya Yesu, lazima utamuendea, lazima utamtafuta kwa namna yoyote ile. Bwana atusaidie. Jambo la tatu, walikaa na Yesu kwa muda wa kutosha mpaka kufika usiku. Masaa waliokaa na Bwana Yesu, huu mkutano walikaa na Bwana Yesu kwa muda wa kutosha. Hapa tunaona mstari wa 15 anasema, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, uwaage makutano waende zao vijijini. Kwa hiyo tunaona mkutano huu ulikaa na Bwana Yesu kwa masaa ya kutosha. Bwana atusaidie. Mkutano huu haukujali. Biblia haijasema walimwendea Yesu ilikuwa ni saa ngapi, lakini tunaona mpaka wanafikia hatua ya kutafutiwa chakula, maana yake wamekaa kwa muda mrefu. Wamekaa kwa muda mrefu hapo. Inafikia hatua mpaka wanafunzi wanaona watu hawa sasa wamechoka, wanahitaji chakula. Watu hawa wamechoka, wanahitaji chakula. Kwa hiyo jambo la kujifunza hapa kwamba watu hawa waliyasahau mambo yao na kuyaacha kwa muda ili wapate uponyaji wa maisha yao unaotoka kwa Bwana Yesu. Bwana atusaidie. Watu hawa waliyasahau mambo yao, waliacha kabisa vitu vyao, wakajisahau wenyewe. Kama walikuwa na watoto nyumbani, sijui waliwabeba, sijui ilikuwaje, lakini walijisahau. Wakasahau kabisa kwamba kuna shughuli zinaendelea ambazo zinatakiwa kutuingizia pesa, kuna mambo yanaendelea ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini kuna mambo ambayo hayajakaa sawa kwenye maisha yetu, na hayo mambo na hilo jambo ndilo lililofanya kwamba wakae kwa muda mrefu na Bwana Yesu, wakijua kwamba hapa tutakapokaa tutatoka na uponyaji wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kujifunza hapa kwamba unapokuwa uko mbele za Bwana Yesu, nikajifunza hivi, usiwe na haraka ya kuondoka kwa sababu hujui ni muda gani unatendewa jambo lako. Bwana atusaidie. Hatujui ni muda gani unatendewa jambo lako. Amesema hapa mchungaji Gideoni, inaweza ikawa ni wakati wa maombi asubuhi umeingia, inaweza ikawa ni wakati wa wanafunzi na maandiko, au ni wakati wa sifa, au ni wakati wa kuabudu, au wakati wa neno. Kwa hiyo unapofika mbele za Yesu utakiwi kuwa na haraka, kwa sababu hujui ni muda gani jambo lako linatendwa, hujui ni muda gani shida yako inaisha. Kwa hiyo tunajifunza kwa watu hawa kwamba walikaa kwa muda wa kutosha. Ikafikia hatua mpaka wanafunzi wanamwambia Yesu, Bwana Yesu, watu hawa sasa imekuwa ni jioni, tafadhali waage waende vijijini mwao wakajitafutie chakula. Yesu anasema hapana, wapeni ninyi chakula. Hii inamaanisha kwamba muda walioutumia na Bwana Yesu ni mwingi. Muda walioutumia na Bwana Yesu ni mwingi. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi ili kusudi tuyapate mambo yetu, tupate hilo jambo ambalo tunatamani siku moja Yesu atutendee, lazima tuwe na muda wa kutosha. Lazima tuwe na muda, yani lazima tumpe Yesu muda. Kwa nini tunampa Yesu muda? Tunampa Yesu muda kwanza ili kusudi aanze kuyakagua maisha yetu. Kwa sababu unapofika mbele za Yesu haufiki tu na kutendewa hicho unachokitaka. Anataka kwanza ufanane na huyo ambaye anamtarajia uwe. Yaani anakutaka ufanane kwanza na mbingu ili kusudi mbingu ziachie hivyo vitu kwako. Kwa hiyo lazima ukae naye kwa muda. Maana yake hiyo inatuambia haitakuwa siku moja, haitakuwa siku mbili, haitakuwa siku tatu, haitakuwa wiki. Inaweza ikapita mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Ili mradi unajua kwamba una jambo lako unataka utendee mbele za Yesu, lazima uwe na muda. Muda wako utaamua unatendewa au utendewi. Muda wako utazungumza, utapewa au usipewe. Muda wako utasema, muda wako utakupa majibu. Muda wako mbele za Yesu utatoa majibu. Kwa hiyo Tunapofika mbele za Yesu, wito wangu kwenye jambo hili kwamba tunapofika mbele za Yesu, mtu hatakiwi kuwa na haraka, kwa sababu haujui ni siku gani au ni muda gani ulipoingia ibadani hilo jambo lako unatendewa. Jambo lako unatendewa ni muda upi, kila mtu ajui. Hata unapotoka nyumbani kwako hujui nitatendewa saa ngapi. Ila mimi ninachojua ni kumlingana Bwana tu kwenye ibada. Ni siku gani nitatendewa sijui, ni saa ngapi nitatendewa sijui. Ninachotakiwa kufanya ni kukaa na Yesu kwa kutulia, nikae kwa kutulia, nihakikishe akili yangu imetulia, mawazo yangu yametulia na moyo wangu umetulia, ili kusudi Yesu anapokuja kunijenga anijenge na kisha anipe hicho ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba jambo la nne, tunaona kwamba kila mara utakapofika mbele za Yesu, huwezi kwamba Yesu hawezi kuruhusu uondoke kama bado hitaji lako halijatimia. Yesu hajawahi kumruhusu mtu atoke mbele zake kama hitaji lake anajua hajalitimiza, ila sisi ndo tunakuwa na haraka ya kutoka. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nilipojifunza hapa nikaona kwamba Yesu anapohitaji kututendea, tunapofika mbele zake hatamani tuondoke mpaka aone hilo jambo lililotuleta mbele zake limetendwa, limetendeka. Lakini sasa shida inakuwa kwetu kwamba tunakuwa na haraka. Tunakuwa na haraka. Hawa watu walipokwenda mbele za Yesu, kila mtu alijisahau, alisahau mambo yake, akasahau shida zake, akasahau huko nyumbani atakula nini, kama ni nyumba walizifunga, wote wakamwendea Yesu. Biblia inasema mkutano mkubwa, mkutano mkubwa, wote ukamwendea Yesu. Kwa hiyo wanapokaa na Yesu kwa muda wa kutosha, tunaona kwamba mpaka masaa yanaenda, Yesu hajaruhusu watu hawa waondoke. Na wanafunzi walipoona kwamba wanahitaji watu hawa kuondoka, wanamwambia Yesu, waage makutano. Yesu anawaambia hapana, msiwaage. Shida yao ni nini? Tunaona wana njaa. Yesu anawaambia wapeni ninyi vyakula. Wapeni vyakula. Wanafunzi wanamwambia Yesu, hapa hatuna kitu, ila tuna samaki wawili na mikate mitano. Tuna samaki wawili na mikate mitano. Yesu anawaambia hicho ndicho chakula kinachotakiwa kupewa huu mkutano. Kwa wanafunzi ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata kama ningekuwa ni mimi, Penueli tuko hapa wote, alafu kuna samaki wawili na mikate mitano. Naambiwa Karungi, sasa gawa hii, watoto ni hawa hapa na watu wazima ni hawa hapa. Gawa hii mikate na hao samaki wawili. Fanya kugawa. Sasa kwa wale wana uchumi watatuambia samaki wawili na mikate mitano kwa mkutano, huo uchumi unakuwaje? Kwa wale wanasayansi watatuambia hiyo sayansi inakaaje? Lakini tunaona sayansi zote kwa Yesu zinakaa kwamba samaki wawili na mikate mitano inawezekana kulisha mkutano mkubwa na kila mmoja akatosheka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba kila mara utakapofika mbele za Yesu, Yesu hawezi kuruhusu uondoke kama hitaji lako halijatimia. Ijapokuwa chakula kilikuwa kichache, wote walikula. Japokuwa chakula kilichokuwa kinapatikana hapo kilikuwa kidogo, lakini wote walikula. Jambo la pili la kujifunza kwenye hii pointi, Yesu anapokibarikia chakula, anatufundisha kwamba kila mara msaada wetu unatoka mbinguni. Kila mara kile tunachokihitaji kinatoka mbinguni. Bwana atusaidie. Hapa baada ya kuitisha hiyo mikate na samaki wawili, Yesu anashika hicho chakula mikononi mwake, akasema, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wakawapa makutano. Yesu anataka kutufundisha nini hapa? Kwamba kila mara chochote tunachokihitaji lazima tuzitazame mbingu, kwamba ndiyo chanzo cha kupata hivyo tunavyovihitaji. Yesu baada ya kupewa hiyo mikate na samaki, anainua macho yake, anatazama mbinguni. Mahali fulani Daudi anasema, nikiyainua macho yangu nikatazama milima, siwezi kuona msaada popote ulipo, ila msaada wangu utatoka mbinguni. Kwa hiyo, kwa sababu Yesu anajua mbingu inatoa kila kitu, Akainua ile mikate mitano na hao samaki wawili, na baadaye vikajaa, watu wote wakala na kushiba. Tunajifunza nini hapa? Kwamba mara zote tunapokuwa na mahitaji yetu, acha kwanza kumtazama mwanadamu. Usimtazame mwanadamu kwanza. Hebu zitazame mbingu, kwamba hizo mbingu zitakupa hilo hitaji unalohitaji. Bwana asifiwe. Yawezekana ukawa umekuja hapa asubuhi ya leo, umekuja ukiwa unatarajia jambo, umekuja ukiwa una hitaji lako, umekuja ukiwa moyo wako umesononeka, moyo wako una mzigo. Nataka nikwambie kwamba zipo mbingu ambazo zinaweza zikakusaidia. Bwana asifiwe. Huyu aliyesimama hapa hana msaada, lakini Yesu ana msaada. Bwana atusaidie. Huyu aliyesimama hapa anaweza akawa tu ni mjumbe mdogo tu, lakini yupo Yesu anayetoa msaada. Ukiinua macho yako ukatazama mbingu, mbingu zinakutokezea msaada. Mbingu zitasema wewe ni nani na kwamba ni kitu gani unatakiwa kupata. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe dada, mama uliyekuja mahali hapa, baba, kijana uliyekuja mahali hapa, kwamba acha kumtazama mwanadamu, maana mwanadamu hana msaada. Tuliona wanafunzi walipoangalia chakula chao waliona ni mikate miwili na samaki watano tu. Ni kweli vilikuwa havitoshi. Kwa mahesabu ya duniani hicho chakula ni kidogo. Ni kidogo. Lakini kwa mahesabu ya mbingu hicho chakula ni kingi na kinatosha na kinabaki. Kwa hiyo mara zote tunapokuja mbele za Yesu hatutakiwi kuondoka tukiwa na mambo yetu. Yaani hakikisha unapokuja ibadani kwamba jambo lako ulilokuja nalo hakikisha liko solved. Yaani hilo jambo limetatuliwa. Bwana asifiwe. Hilo jambo lazima litatuliwe, ndipo unyanyue mikoba yako kuondoka hapa. Kama unaona jambo lako halijatatuliwa, usiondoke, maana Yesu yuko kutuhurumia na kutusaidia. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Yuko hapa Yesu kutuhurumia. Nikawa najifunza, nikawa natafakari, najifunza kwamba mahali pekee ambapo maisha yetu yanabadilishwa kila mara ni ibadani. Kila mara. Kila mara maisha yetu yanabadilishwa ibadani. Asikudanganye mtu. Kazi unaweza ukawa nayo nzuri, lakini haiwezi kubadilisha maisha yako. Pesa unaweza ukawa nazo kweli, lakini haziwezi kubadilisha maisha yako. Mume anaweza akakubadilisha kwa mavazi na mapambo mengine, lakini hawezi kubadilisha hatima yako. Anayebadili hatima ya mwanadamu ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii haimaanishi kwamba usimpende mke wako, haimaanishi kwamba usimtunze mke wako, haimaanishi kwamba usimheshimu mume wako. Muheshimu sana kwa kicho kabisa kama Biblia ilivyosema, lakini tazamia msaada wa hatima yako kutoka kwa Bwana Yesu. Kutoka kwa Bwana Yesu pekee. Kutoka kwa Yesu pekee. Mara nyingine mchungaji huwa anatuambia hapa, hata mimi mwenzenu ni mla ugali tu kama nyie. Yaani hata mimi ni mla ugali kama ninyi. Kwa hiyo tafadhali muangalieni Yesu. Muangalieni Yesu. Ili kundi la kwanza tunaona wote wakatoka, shauku zao zilikuwa ni kwamba mpaka wamfikie Yesu. Watakapofika hapo watulie, watakapofika hapo wasikie Yesu anasema nini. Yawezekana alipoanza kufundisha, kwa sababu tunajua kazi kubwa ya Yesu kabla ya kwenda msalabani ilikuwa ni kufundisha, kuponya, kuokoa. Kwa hiyo alipofika hapo akaanza kuwafundisha. Alifundisha masaa mangapi? Biblia haisemi, lakini tunaona kwamba walipofika huo muda waliondoka jioni. Nikawa najaribu kutafakari, nikasema labda hii baba alitoa hapa. Kwa nini aseme tutaanza saa 1 lakini muda wa kutoka hujulikani? Bwana asifiwe. Kwamba Penueli tutaingia saa 1 lakini muda wa kutoka hautajulikana, ni mpaka pale Roho Mtakatifu atakaposema. Sasa nikawa napata shida kwamba kuna watu wanakubaliana na muda usiojulikana kutoka na kuna watu hawakubaliani. Yaani jinsi tulivyo hivi Penueli, kuna watu wanakubaliana na muda utakaotoka ataujua Roho Mtakatifu, na kuna watu wasiokubaliana kwamba huo muda Roho Mtakatifu haujui, ila wanadamu ndo wanatakiwa waupange. Bwana atusaidie. Na hii imekuwa ni tatizo. Yupo mtu akiingia kanisani Anataka angalie muda wake. Jamani, hivi maskwaya wanaimbaga dakika ngapi? Mbona hatuelewi dakika za maskwaya kuimba? Dakika za maskwaya ni ngapi? Anaoji dakika za maskwaya hivi wanatakiwa waanze kuimba kuanzia dakika 20 mpaka ngapi? Angalau kanusu saa. Yaani anataka wapangie angalau kanusu saa. Lakini hawa watu walikaa kuanzia muda tusioujua mpaka jioni. Bwana asifiwe. Mtu anataka kwamba hivi mhubiri akisimama anaweza akahubiri kwa masaa mangapi? Nusu saa ni kubwa. Kwani zaidi ya nusu saa anakuwa anaongea nini? Biblia hii tu anakuwa anaongea nini? Lakini tunaona Yesu alikaa na hawa watu kwa muda usiojulikana mpaka jioni. Nikajifunza, nikaona kumbe Penueli bado sisi tunapelea. Tuko tunakaribia karibia na ili kundi, lakini bado, kwa sababu tunapokuja hapa kila mtu anakuwa na haraka. Yaani nikitoka hapa nikafanya hivi, nikitoka hapa nikafanya hivi, nikitoka hapa nikafanya hivi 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 hivi. Lakini watu hao walijisahau, waliacha kabisa mambo yao. Akasema jamani, kama ni biashara, kaa kwanza nafsi yangu ikapate uponyaji. Kama ni nyumba, kaa hapa nitakukuta, nafsi yangu ikapate uponyaji. Na walipofika mbele ya Yesu, Biblia inasema akawahurumia. Baada ya kuwahurumia akaponya magonjwa yao. Magonjwa yapi yanasemwa hapa? Haujasemwa ugonjwa gani. Na magonjwa kwa wanadamu yako mengi. Magonjwa ya moyo kwa mwanadamu yako mengi. Mahali fulani anasema maana moyo una ugonjwa wa kufisha, ni mdanganyifu, moyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anakaa na hiyo mioyo ya watu kuhakikisha kwamba anaiponya, waondoke wakiwa wametibiwa mioyo. Hawatibiwi moyo kwa saa moja, hawatibiwi moyo kwa masaa mawili, hawatibiwi moyo kwa masaa matatu, wanatibiwa mioyo kwa masaa ya kutosha. Bwana asifiwe. Masaa ya kutosha ndio yataamua uponyaji wetu. Yaani mfano ni hivi, mtu akienda hospitali anafanyiwa operation labda ya moyo, atakuwa na masaa mawili yeye na madaktari? Hakuna. Atakuwa na masaa matatu? Hakuna. Atakuwa na masaa ya kutosha, kwa sababu ni moyo unafanyiwa kazi. Kwa hiyo mbingu zinapoutaka moyo wa mtu, lazima ukae naye kwa muda wa kutosha. Yaani moyo wako lazima useme. Yaani wewe lazima useme kwamba Bwana Yesu, niko hapa, hebu fanya operation namna unavyoweza, namna utakavyotaka, ili unifanye namna mbingu zinataka niwe kwa ajili ya utukufu wako. Kwa hiyo nitakaa kwako kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo kundi la kwanza tunaona wakakaa na Bwana Yesu kwa muda wa kutosha. Lakini baada ya kukaa na Bwana Yesu kwa muda wa kutosha, Yesu hakuruhusu waondoke. Na tunaona anatoa chakula, wanapata chakula, wanakula, na baadaye anawaaga. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kila mara unapofika mbele za Yesu, hakikisha hauondoki mpaka Yesu ametibu au amefanya au ametenda hilo hitaji lako. Mfano wa pili ni huu hapa, kuanzia mstari wa 22. Huo ni mfano wa pili kwenye sura hii. Mfano wa pili ni kundi la wanafunzi waliokuwa wakitumika na Yesu kabisa. Watu hawa walikaa na Yesu kwa muda mrefu. Watu hawa wamekaa na Yesu kwa muda mrefu wa kutosha. Kwa hiyo wanamfahamu Yesu vizuri. Sasa ukianza mstari wa 22 anasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake waende chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, kwamba kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Mstari wa 25 anasema, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea. Maana yake kumbe Yesu aliwaacha watu hawa kwa muda mrefu. Ni kweli aliwaruhusu, tangulieni, mimi nibaki na mkutano, niwaage, kisha nawafuata. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kawaida ya Yesu, kila alipotaka kwenda kuhudumu alikwenda faragani. Kila alipotoka kuhudumu alikwenda faragani.
Kwa hiyo anasema sasa siwezi kufuatana na hawa watu, mimi nimetoka kwamba nimemaliza kuhudumia mkutano na tulikuwa na samaki wawili na mikate mitano na mkutano mkubwa umekula. Hebu niende faraghani nikamshukuru baba yangu kwa matendo haya makubwa. Kwa hiyo alipokwenda huko, Yesu akazamia huko. Akasahau kama aliwatuma wanafunzi watangulie. Wakati wanafunzi wako njiani, wako humo ndani ya maji, wanakwenda, wakakutana na ghasia. Kwa hiyo wanapokutana na ghasia, ile mashua yao haikwenda tena, wakabaki pale pale, kwa sababu neno linasema upepo ulikuwa wa mbisho, upepo ulikuwa ni mkali na mawimbi ni mengi, mawimbi ni mazito na ni mengi, hawawezi kufika huko ambako Yesu amewaambia kwamba atawakuta. Kwa hiyo kundi la nne ni hao watu. Kundi la nne hili, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba hili kundi la nne ni watu wa namna hii kanisani. Hawa ndio watendaji wa kanisa au wazee wa kanisa. Hawa ndani yake wamo wachungaji wasaidizi akina mchungaji Gideoni. Hawa watu ndio mashemasi. Hawa watu ndio Walawi wamo humu kwenye kundi na ili namba, kwenye huu mfano namba 2. Hawa watu ndio washirika wazuri hawa wa Pallangyo kwenye hili kundi. Kwa hiyo ni kundi ambalo limetembea na Yesu siku zote, linajua miujiza aliyotenda Yesu, wanajua. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili kupita baharini, sio mara moja, sio mara mbili. Lakini sasa Yesu anawaacha. Maana yake hii ni kwamba Yesu alitaka apime, je, kile ambacho nikiwa nao na kifanya wanaweza wakakidhihirisha wakiwa peke yao? Yaani nikiondoka watendaji wanaweza wakafanya namna ambavyo nikiwepo? Yaani mchungaji akitoka, je, washirika watafanya kama mchungaji akiwepo? Yaani shemasi anaweza akafanya namna ambavyo mchungaji akiwepo? Anaweza akaidhihirisha hiyo nguvu ndani yake namna ambavyo mchungaji akiwepo? Mshirika mmoja kule mtaani kwake akipata na dhoruba kule, anaweza akafanya namna ambavyo angekuwepo mchungaji. Kwa hiyo Yesu anawaacha kidogo kwa muda, anawaambia nendeni, nitawakuta ng'ambo, vukeni mpaka ng'ambo. Na yeye anakata zake kona, anakwenda faragani kuomba. Sasa kinachowakuta ni kwamba hawakuweza kuendelea na safari. Hawakuweza kuendelea na safari. Yesu anawaacha, kwamba Yesu anawaacha kidogo na kuwaagiza watangulie ng'ambo. Jambo la kujifunza hapa kwamba kuna hatua utafika katika utumishi wako, naye Yesu atakuacha kwa muda kidogo uende kitambo fulani ili akuone, je, ukiwa peke yako utaweza kwenda? Ukiwa peke yako, ukiwa hauna mtu yeyote, ni mshirika tu wa kawaida, unaweza kwenda peke yako? Kama mchungaji asipokuita kuomba, je, unaweza ukaomba peke yako? Kama hiyo wiki hakuna ibada kabisa, je, unaweza ukafanya ibada wewe peke yako? Ukikutana na mgonjwa mahali fulani, unaweza ukamuombea wewe peke yako? Kwa hiyo Yesu anakuacha kwanza aone, je, hicho kitu ambacho tumezoea kukifanya pamoja, ukiwa peke yako unaweza ukakifanya hicho kitu? Wanafunzi wakadhihirisha kwamba hicho kitu hatuwezi kufanya kama tusipokuwa na wewe, na walikuwa na maana nzuri. Yaani kushindwa kwao kuivuka bahari, kwanza ilikuwa imechafuka, ni kweli wangevukaje? Walikuwa wako sawa kabisa, yani walikuwa wako sawa. Lakini hapa Yesu anataka atutazame. Yaani ni muda wa mshirika. Yesu anamtazama hivi, huyu mtu mchungaji wake akiwa mbali anaweza akafanya, anaweza akatenda hicho ambacho kila siku anaelekezwa na mchungaji wake, kila mara anaelekezwa, kila mara anaelekezwa. Sasa mchungaji anaondolewa kidogo, haya haya, anaambiwa sasa Rebeka fanya hiki. Je, unaweza ukasimama na ukafanya hicho? Kwa hiyo utakapokuwa safarini usisahau kumtegemea Yesu, maana unaweza kupata dhoruba muda wowote. Yaani utakapokuwa kwenye kutenda hayo ambayo Yesu amekuacha kwa muda, usisahau kumtegemea Yesu.
Maana muda wowote unaweza ukapatwa dhoruba. Bwana atusaidie. Jambo la pili, dhoruba itakapokufika usiogope, maana Yesu yupo ili kusudi akusaidie. Ndio maana tunaona hapa mstari huu wa 24, nianzie hapa, anasema na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana. Wameshapatwa na shida watu hawa, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, maana yake usiku ulikuwa umekwenda, usiku ulikuwa umekwenda sana. Yawezekana walijua Yesu akimaliza tu kuwaaga makutano atatufuata nyuma, lakini wanashangaa zamu ya kwanza ya usiku inapita, zamu ya pili inapita, zamu ya tatu inapita, wako njia hiyo hiyo ambayo kila siku wanapita, njia hiyo hiyo wanayoiendea kila siku, mpaka zamu ya 4. Maana yake ni usiku uko mbali. Wakati Yesu yuko faragani ndipo anakumbuka, niliwatuma wanafunzi waende, nitawakuta ng'ambo, sijui wana hali gani. Kwa hiyo anapotoka faragani, anapotoka kuomba, anaanza safari ya kuwaendea. Mstari huo wa 25 anasema hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Ndio maana hapa nikasema kwamba dhoruba itakapokufika usiogope, maana Yesu yupo akusaidie. Bwana atusaidie. Yesu yuko muda wote atusaidie. Nataka nikwambie dada yangu, kuna mtu nasikia amekuja hapa na jambo lake. Moyo kabisa unaniambia kuna mtu mmoja amekuja na jambo lake. Nataka nikwambie kwamba hicho ambacho umekuja nacho, Yesu yupo akusaidie. Yuko Yesu akutatulie jambo lako. Yuko Roho Mtakatifu akuvushe kwenye hilo eneo. Unachotakiwa kufanya ni kumtegemea tu. Unachotakiwa kufanya ni kuinua macho yako kuzitazama mbingu, maana nimeshasema msaada uko mbinguni. Msaada uko hapo tunapoyainua macho yetu. Bwana asifiwe. Jambo lako yawezekana ni kweli umekaa nalo kwa muda mrefu. Nimeshakwisha kukwambia kwamba hujui ni saa ngapi utahudumiwa, hujui ni siku gani utahudumiwa, hujui ni mwaka gani utatendewa, hujui ni majira yapi Bwana atakuja kwako na kufanya jambo lako. Unachotakiwa kufanya ni kukaa na Yesu kwa muda mrefu. Na sasa tunazungumzia kwamba usiogope, maana kwenye dhoruba unayoipitia Yesu yupo akusaidie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu yuko akutetee. Bwana Yesu yuko akutoe sehemu moja kwenda eneo jingine. Yesu yuko aiondoe kabisa shida yako. Bwana asifiwe. Ningekuwa na muda ningesema namna ambavyo Yesu amenisaidia tangu naingia Penueli, lakini sicho ambacho kimetuleta hapa. Tuko hapa kumjifunza Yesu. Bwana asifiwe. Ningekuwa na muda ningesema shauku yangu mimi hapa ilikuwa ni nini mpaka niwe hivi jinsi nilivyo leo. Ningekaa hapo kwa muda wa kutosha, lakini nataka nikutie moyo kwamba wewe ambaye umekuja una jambo lako, wewe ambaye umekuja unaona uko katikati ya dhoruba, Yesu yuko akusaidie. Yesu yuko akusaidie. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Kwa hiyo hutakiwi kuogopa. Yupo Bwana Yesu atusaidie. Yuko Yesu anayetuhurumia. Huruma za wanadamu zinaweza zikafika mwisho. Unajua unaweza ukakutana na mtu ukamwambia jamani, ukamwendea simu, yani mimi nina 1, 2, 3. Simoni kweli akakuhurumia kwa huo muda. Ni kweli ataonyesha uso wa huruma. Wanadamu tumejaliwa kuonyesha uso wa huruma, na hata hivyo ni hicho kitu tumeumbiwa. Tumeumbiwa kabisa huruma. Ukimkuta mwenzako anapitia jambo fulani, jamani, sasa yule dada anapitia mapito, utaona ni kama unataka uvae uhusika wake, lakini haiwezekani. Nataka nikwambie kwamba mwanadamu anaweza akafika mwisho kukuhurumia kwa sababu na yeye ana ya kwake. Yaani na yeye ana majambo yake mengi ambayo anayataka mbele za Yesu. Na yeye ana mambo yake. Na yeye ana jambo lake. Ndio maana tunakutana hapa. Ndio maana tuko mkutano mkubwa hapa. Watu wote hawa tunamtaka Yesu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo mwanadamu anaweza akakuhurumia kwa masaa, baadaye akakusahau, lakini yupo Yesu mwenye huruma isiyokoma. Yupo Yesu mwenye huruma isiyokoma kabisa. Yuko Yesu ambaye kila mara utamwendea, kila mara utamwendea, kila mara utamwambia Bwana Yesu niko hapa nisaidie. Kila mara, kila mara yupo Yesu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba dhoruba itakapokufika usiogope. Huna haja ya kuogopa chochote. Huna haja ya kufadhaika. Hatukatai kuwa na huzuni, lakini huzuni yako isidumu siku zote. Kila mara usiende na moyo wa huzuni. Hebu mara nyingine jisahau, kama huu mfano wa kwanza tulivyoona kwamba walijisahau. Yaani hawakujali tena shida zao, hawakujali tena mambo yao, ila wakajua sisi tunachotakiwa kufanya ni kukaa na Yesu mpaka mambo yetu yatimie. Mpaka mambo yetu yatimie. Kwa hiyo hutakiwi kuogopa dhoruba inapokuwa na wewe. Ujue kwamba ni muda tu. Jambo lingine la kujifunza hapa kwenye mfano huu namba 2, kwamba ukitaka kufanya jambo kubwa kwa maisha yako lazima ukubali kuwa faraga mara kwa mara. Bwana asifiwe. Faraga zako na Yesu zitaamua matokeo ya mambo yako. Faraga zako na Yesu, upweke wako na Yesu, yani kujitenga wewe na watu wengine kutaamua matokeo ya haraka kwako wewe, kutaamua matokeo, kutaamua matokeo. Bwana asifiwe. Bila kuwa na faraga zako mara kwa mara, jambo unalolikusudia linaweza likatokea kwa kuchelewa au lisitokee kabisa. Yaani jambo unalolikusudia, kama usipopata muda wa faraga na Bwana Yesu, muda wa faraga na Roho Mtakatifu, jambo unalolikusudia linaweza lisitokee. Linaweza likatokea kwa kuchelewa, lakini mara nyingine linaweza lisitokee kwa sababu wewe kila mara utakuwa unavutwa na watu. Utakuwa unavutwa na watu. Sasa ni saa ya ibada saa 10:30, haya tuko wote tunaenda. Sasa ni saa ya ibada saa 1 kamili Jumapili, tuko wote tunaenda. Haujawahi kuwa na faraga yako wewe, yani hujawahi kuwa na muda wako wewe na Roho Mtakatifu. Ukapanga kabisa Roho Mtakatifu, ukamwambia Bwana Yesu, natamani niwe na muda wa pekee kuanzia saa 6 za mchana mpaka saa 8:30. Si usiku hatuwezi, usiku unaweza ukashindwa. Kwamba niwe na muda basi na wewe kuanzia saa 6, kama nimemaliza mambo yangu, siko kazini, sina kitu kinachonifunga, saa 6 mpaka saa 8 niwe na muda na wewe tu. Natamani niwe na muda na wewe. Nataka nikwambie kwamba hayo masaa, huo muda wa faragha na Bwana Yesu utakupa hatua kubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na muda wako binafsi na Roho Mtakatifu, muda wako binafsi na Bwana Yesu. Ni saa ngapi wewe na Roho Mtakatifu mnajipangia muda wenu? Wewe na Roho Mtakatifu mnajipangia muda. Asije akakudanganya mtu akasema mimi naona muda wangu mzuri ni kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 4. Je, kama saa 2 huko unamhudumia mtu mahali fulani? Haiwezekani. Kwa hiyo muda unaujua wewe na Roho Mtakatifu. Cha kufanya, hakikisha unakuwa na muda wa faragha, unakuwa na muda wa kujitenga na watu. Yaani hakikisha unapata muda wa hata kama ni nusu saa basi, jitenge na watu ili upate kuzungumza naye. Bwana asifiwe. Mfano wa tatu wa mwisho ni huu hapa. Watu hawa ni kundi jipya kabisa la watu kutoka nchi tofauti tofauti. Mstari wa 34 inasema hivi: na walipokwisha kuvuka wakafika nchi ya Genesareti, na watu wa mahali pale walipomtambua Walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Wote waliokuwa hawawezi. Bwana atusaidie. Tuko mahali hapa wengi tu hatuwezi. Wengi hatuwezi. Yaani kuna mahali ambapo tumebanwa, hatuwezi. Kuna kakona fulani ukifika unajua kabisa yani mahali hapa siwezi kutoboa. Yaani hapa sitoboi hapa. Ndio hili kundi hili. Mfano wa tatu unasema ni kundi jipya kabisa la watu kutoka nchi tofauti tofauti. Moja, watu hawa walikuwa ni wagonjwa na walipofika mbele za Yesu wote waliponywa. Watu, hili kundi la tatu, neno linasema walikuwa hawawezi. Hawawezi nini? Hawawezi kitu gani? Walikuwa ni wagonjwa. Wagonjwa wapi sasa? Wa mwili au wa vitu gani? Kumbe tunagundua tunapokwenda mbele za Yesu wagonjwa tuko wengi. Yaani unaweza ukawa uko imara kabisa mwili, lakini kuna mahali unaumwa na usijielewe kabisa. Bwana atusaidie. Yaani unaweza ukawa uko mahali fulani ukasema hivi mimi niko napungukiwa nini? Mbona sioni kama napungukiwa? Lakini Yesu akikutazama anaona wewe ni mgonjwa na anajua kabisa hauwezi, na anatamani ufike ili akuponye kwenye hicho ambacho Yesu anakijua. Ukisoma kitabu cha Wakorinto ile sura ya 4 mstari wa 13, Yesu anatujua namna gani? Wakorinto wangapi? Ni Wakorinto, ni Waebrania. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Waebrania 4:12. Sasa nataka mstari wa 13 hapo. Aha, mstari wa 13 anasema kwamba wala, hebu tuanze mstari wa 12 ndio tutapata maana nzuri. Mstari wa 12 anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. 13. Mstari wa 13 haupo. Anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana asifiwe. Umeuona huo mstari? Nilikuwa na utaka huu, lakini nitaka tuanzie mstari wa 12, huo tuliotembea nao mwaka jana sana. Na utaka mstari wa 12 kwamba wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Yesu. Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Yesu. Lakini vitu vyote vi utupu. Vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana asifiwe. Sasa umeona hapo kwamba unaweza ukakaa mahali Sema mi mbona sina ugonjwa huo, yaani mi mbona kama sina mahali ambapo siwezi, sina mahali ambapo siwezi. Lakini Bwana Yesu akikutazama, anakutazamaje? Anautazama moyo wako, kwa sababu wewe mbele za Mungu uko tupu, yaani uko uchi, uko mtupu. Ni nini kiko tupu? Sio huu mwili, ni moyo wako uko tupu mbele za Mungu. Kwa hiyo akitazama anajua kabisa, Karungi unasema huna jambo lolote, lakini mbona nikiutazama moyo wako, kwa sababu mbele zangu moyo wako uko tupu, kuna jambo hapa ndani yako halijakaa sawa, kuna hatima yako ambayo hujawahi kuifikia hata siku moja. Kwa hiyo ni lazima nikae na Bwana Yesu aniambie nini hatima yangu mimi kwenye wokovu. Ni kuingia tu na kunena kwa lugha na kutoka? Ni nini hatima yangu? Sasa kwa sababu sina mahali ninapojificha mbele za Yesu, kwa sababu niko tupu na yeye ndiye ana mambo yangu. Kwa hiyo kila mara nikisogea kwake ataniambia ni jambo gani ambalo siliwezi, ni jambo gani ambalo linanisibu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, kila mtu ana jambo lake ambalo haliwezi. Mstari wa huu hapa tuliomalizia anasema kwamba hapo kwenye Mathayo hiyo sura ya 14 hapo anasema kwamba nao wakamsii waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa. Niliutaka mstari wa 34 anasema, mstari wa 35 anasema, na watu wa mahali pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, wote waliokuwa hawawezi, wote wakamwendea Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi tuko hapa leo, kuna mambo hatuwezi, kuna vitu hatujavifikia, kuna hatima zetu bado hazijajulikana sawa sawa. Ndio maana tuko mbele za Yesu atusaidie ili tuweze. Anaposema watu hawa walikuwa hawawezi, yawezekana walikuwa ni wagonjwa wa miili, yawezekana walikuwa ni watu wasiojiweza hata kutembea, kwa hiyo mara nyingine labda walibebwa. Lakini na uhakika kwamba kuna watu walikuwa hawawezi hata kuziacha dhambi. Watu hawa walikuwa hawawezi kuacha dhambi. Sio rahisi ndugu yangu, ni hauwezi, hauwezi. Kwa hiyo ili kusudi uweze, lazima umuhitaji Bwana Yesu. Kwa hiyo watu hawa wakasema hata tungegusa tu upindo wa vazi lake, kwa sababu watu ni wengi, na ili kusudi atuwekee mikono, wote hatuwezi kufanikiwa kuwekewa mikono na Bwana Yesu. Kwa hiyo atakapokuwa anawekea mikono wengine, sisi basi tupenyeze, tuguse pindo la uvazi lake. Kwa sababu gani? Hatuwezi, tumegundua kwamba hatuwezi chochote. Maisha yetu bado hayajaweza. Huduma zetu ziko hapa bado zinachechemea. Leo uko hapa, kesho utajisikia umekata tamaa. Leo uko hapa, ujisikii kabisa kuendelea. Unafanya lakini utafanya kwa kusuasua. Yaani uko kwenye kakitengo fulani lakini unafanya kwa kusuasua. Bado huwezi. Bwana asifiwe. Bado hatuwezi. Kwa hiyo tunamhitaji Bwana Yesu ili atusaidie. Bwana atuhurumie. Tunamhitaji Bwana Yesu ili atusaidie. Sasa tuangalie mfano huu wa mwisho, mfano wa Yakobo. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28, nitakapokuwa naenda kumalizia hapa. Mwanzo sura ya 28 ukianzia mstari wa 10 anasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha. Hiyo ni ahadi anapewa Yakobo. Kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mstari wa 16 unasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na akasimamisha kama nguzo na kumiminia mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana asifiwe. Tunaona Yakobo baada ya kuagana na Isaka baba yake, hapa anatumwa. Hapa nimeanzia katikati tu, lakini hapa Yakobo anatumwa aende mpaka nchi ya mama yake, ndipo aende kuposa binti huko wa kumuoa. Sasa alipokuwa njiani nyumbani kwa mama yake alikotoka Yakobo hapajui, ila nchi anaijua, lakini ni nyumba ipi? Ni nyumba ipi ya Labani atakayoiendea? Yaani afike tu na kugonga hodi, hodi, hapa ndo kwa mjomba wangu Labani. Yakobo hajui. Kwa hiyo anachokifanya Yakobo, anayawekeza sana macho yake mbele za Mungu. Na tulipoanzia mstari wa 10 anasema akafika mahali fulani akakaa huko. Maana yake alikuwa na muda wa kujitenga yeye na Mungu ili ampe mwelekeo. Sasa nakwenda katika nchi niliyoagizwa na baba yangu nikapose binti huko, lakini mimi ninakokwenda sipajui, sipajui kabisa. Nchi naijua, ni kweli ni huko nakoelekea, lakini ni wapi? Ni nyumba ipi? Yakobo anaona hiki kitu siwezi, nimeagizwa tu na baba yangu na mama yangu kwamba niende nikapose binti huko. Sitakiwi kuoa Wakanaani hapa, natakiwa niende nikapose huko. Kwa hiyo anatoka Yakobo akiwa na huzuni kubwa, nimeambiwa nikaoe huko, lakini ninakokwenda sijui, nchi naijua, lakini nyumba sijui ni ipi. Ili kusudi ajue nyumba ni ipi, anachotakiwa kufanya ni kukaa sana na Mungu, ni kukaa sana upweke. Kwa hiyo tunaona alipoanza safari kutoka kwao, ukisoma hapa, anapoanza safari kutoka kwa baba yake na mama yake, anafika mahali anakaa peke yake. Anapokaa peke yake mpaka jua linazama, hana habari. Bwana asifiwe. Mpaka jua linazama, Yakobo hana habari kama jua limezama. Usingizi unampitia. Ninajifunza kwamba kama una jambo lako lolote zito gumu na unataka Bwana Yesu akufanikishe kwenye hilo jambo, lazima upate muda. Yaani ukae hapo uombe mpaka usingizi ukupitie, uamke ujikute uko hapo. Bwana asifiwe.
Kuna mtu anasema inawezekanaje yani nikae mahali fulani, labda ni chumbani kwangu, niombe mpaka usingizi unipitie, alafu niamke nione hapa nilikuwa na Bwana Yesu. Inawezekanaje mambo haya? Yaani inawezekana kweli hiki kitu? Inawezekana kwa sababu tunaona kwa Yakobo, kwa sababu alikokuwa anakwenda Yakobo hakujui. Nchi anaijua, tumeona hapa, lakini nyumba specific, mlango anaotakiwa kuingia Yakobo haujui. Ili kusudi apate mwelekeo, lazima arudi akae na Roho Mtakatifu ampe mwelekeo. Bwana asifiwe. Sasa anapokaa na Roho Mtakatifu kwa muda mrefu, tunaona matokeo ni haya hapa. Matokeo ni haya. Baada ya usingizi kumuisha, anagundua mahali hapa sikuwa peke yangu, mahali hapa nilikuwa na Mungu. Kumbe tunajifunza kwamba popote utakapoutenga muda, lazima Roho Mtakatifu aje akuhudumie. Bwana asifiwe. Yaani hajawahi kumwacha mtu Roho Mtakatifu aliyetenga muda naye, haikuwahi kutokea. Hata wewe si ni shahidi, kwani ukitengaga kamda kako tu kale kadogo, unasema mimi nitakuwa na muda huu na huu, utaona namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuhudumia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwamba Yakobo alipokaa na Roho Mtakatifu akagundua kabisa mahali hapa sio mahali pa kawaida. Mimi nilijua nimekaa nikiwa peke yangu, lakini baada ya kukaa kwa muda mrefu na usingizi ukanipitia na nikaona maono na yakuja yakaja yakaenda yakaja yakarudi, aliposhtuka anagundua kumbe hii ni nyumba ya Mungu. Hii ni nyumba ya Mungu. Tunajifunza nini hapa kwa Yakobo? Alipaswa apate muda wa kukaa peke yake ili Mungu amtengeneze awe yule ambaye anatakiwa kuwa. Bwana Yesu atusaidie. Isingewezekana Yakobo kujua anakotakiwa kuelekea kama bila kupata muda wa faragha peke yake. Yakobo asingeweza kuupata, yani asingeweza kupata mwelekeo kama asingepata muda. Sisi leo maishani mwetu tunatakiwa kupata mwelekeo mwingi sana wa mambo yetu. Tunachotakiwa kufanya ni jambo moja tu, kuhakikisha tunapata muda na Yesu. Bwana asifiwe. Tumeishaona hapa ili kundi la mwisho ni watu waliokuwa hawawezi. Kwa hiyo kila mara tumwambie Bwana Yesu, sisi hatuwezi, tunatamani utusaidie. Nisiseme tu, natamani unisaidie nitoke kwenye hii hatua niende kwenye hatua nyingine, maana siwezi kufika hapo. Yani mwelekeo sina, mwelekeo mimi sina. Maisha yangu mimi ni binti, niko hapa. Natolea mfano sasa mabinti, mimi sio binti, ni mama, ni binti, niko hapa, lakini sina mwelekeo wowote. Yaani mwenendo wa maisha yangu sijui ukoje. Ili kusudi niujue mwenendo wa maisha yangu, lazima nirudi nikae na Yesu kwa muda wa kutosha. Siwezi kwenda safari yoyote kama sina Yesu. Kama Bwana Yesu hayuko pamoja nami, sina mwelekeo wowote. Bwana asifiwe. Lakini utakapokuwa umefanikiwa kwenye hilo jambo, najifunza kwamba jifunze kuweka nadhiri kila mara. Na nadhiri hautakiwi kuweka kubwa. Bwana Yesu, utakaponifanikisha kwenye hapa, basi nitakuwa na kasadaka kadogo nitakutolea. Ukinifanikisha kwenye hili, nitakuwa na sadaka ndogo nitakutolea. Na sadaka utakapokuwa unaweka nadhiri zako na Mungu, sio lazima kila mara uje hapa mbele, namshukuru Mungu nilikuwa hivi na hivi, sasa sadaka yako ni wewe na Mungu, kwamba Bwana ulinifanikisha kwenye 1 2 3. Unakwenda hata kwa mama, unakwenda hata kwa baba, mimi nilikuwa na 1 2 3, Mungu amenifanikisha, sadaka yangu hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae na Yesu akupe mwelekeo. Kwa kumalizia, nataka niseme kwamba kuna watu tuko hapa, mwelekeo wa maisha yetu hatujui ukoje. Lakini kuna watu tuko hapa ni wagonjwa, tuna magonjwa. Yawezekana ukawa unaumwa mwili, afya yako ni mgonjwa, au we mwenyewe tu mambo yako ni magonjwa, hauwezi. Yaani maisha yako tu jinsi yalivyo ni magonjwa, huwezi. Bwana atusaidie. Yaani maisha yako tu jinsi yalivyo ni magonjwa, ni magonjwa kabisa. Unajua kabisa, yani mimi nikitoka hapa nyumbani kwangu ni 1 Ni mbili, ni tatu, na najua kabisa siwezi. Na kuhitaji wewe Bwana Yesu. Na kutaka tu wewe Bwana Yesu. Unaweza ukanipa mwelekeo. Unaweza ukaniponya. Maana mimi sijifichi mbele zako, niko tupu. Na neno lako linasema mimi ni mtupu mbele zako, na unajua magonjwa nilionayo, unayajua Bwana Yesu. Niko hapa, naomba unisaidie. Niko hapa, naomba unitoe kwenye hii hatua. Niko hapa, nina magonjwa ndani ya moyo, ninakuto kusamehe. Yaani kuna vitu nimeviweka. Kuna mtu alinikosea mwaka ule, sikuweza kumsamehe. Akaja mwingine akanikosea, sikuweza kumsamehe. Akaja mwingine akanikosea, sikumsamehe. Akaja mwingine nikamkosea, nikaona nikimuomba msamaha atanidharau. Kwa hiyo umewekeza tu ndani. Ukaenda katika maisha ya wokovu. Kuna mara ukifika moyo wako ni kama unanyong'onyea. Kama huoni mwelekeo. Huoni mwelekeo, huoni ni wapi uanzie, ni wapi utokee. Kongamano limepita la siku 35, lakini bado huoni mwelekeo. Yupo Bwana Yesu kukusaidia siku ya leo. Bwana asifiwe. Naomba tusimame.